The Stolen Document from Library.
Marumo Gallants. Hii ni timu ambayo jina lake lilianzishwa mwaka 2021 na lina miaka miwili tu hadi sasa tangu kuanzishwa kwake, huku jina la utani la timu hiyo ni Bahlabane Bantwa, yaani pambana mapambano. Marumo Gallants ni klabu ya soka ya nchini Afrika Kusini yenye maskani yake Limpopo, ambayo inashiriki ligi kuu ya soka ya Afrika Kusini PSL ama South African Premier Division. Imeanza kushiriki ligi kuu ya Afrika Kusini tangu ilipobadilishwa jina kutoka Tshakhuma cha Madzhandila kabla ya kuanza kwa msimu 2021-22, ambapo katika msimu wa mwaka 2022 Marumo Gallants walimaliza kwenye msimamo wa ligi kuu katika nafasi ya 10, huku wakiingia hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya Nedbank Cup Afrika Kusini na kufanikiwa kufuzu kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, hivyo kushiriki kwenye michuano hiyo ambapo hadi sasa wapo hatua ya nusu fainali na wanatarajiwa kukutana na Yanga kwenye hatua hiyo ya nusu fainali. Katika michuano ya Nedbank Cup mwaka 2021-22, Marumo Gallants walishiriki michuano hii wakiwa mabingwa watetezi, kwani nyuma walitwaa wakiwa na jina la Tshakhuma cha Madzhandila, ambapo msimu wa 2021-22 baada ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Santos katika hatua ya 32 bora ya kombe hilo la Nedbank Cup, Marumo Gallants walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Orlando Pirates katika hatua ya 16 bora, huku wakifanikiwa kuwaondoa Orlando Pirates kwa mikwaju ya penalti 5-4 na kuingia hatua ya robo fainali, ambapo katika hatua hiyo ya robo fainali pia nako wakauwasha moto, kwani walishinda kwa bao 1-0 dhidi ya Baroka. Waliingia nusu fainali ambapo napo wakafanikiwa kuifunga Tshakhuma cha Madzhandila goli 1-0 na kuingia hatua ya fainali. Timu ya Tshakhuma Madzhandila bado ipo, lakini Marumo Gallants bado ipo, japo Marumo Gallants jina lake lilitokana na Tshakhuma Madzhandila. Walifanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali katika michuano hiyo ya Nedbank Cup, wakafanikiwa kuingia mpaka hatua ya fainali, huko wakakutana na Mamelodi Sundowns, ambapo katika mechi hiyo Mamelodi Sundowns wakapata goli la kuongoza kupitia kwa Peter Shalulile, lakini Marumo wakawa wabishi, walilazimisha kwenda dakika 30 za nyongeza, kwani walisawazisha goli hilo ndani ya dakika 90 kupitia kwa Sede Junior Dion, ila walizidiwa kwani moja ya wachezaji wao Ndabayithethwa Ndlondlo alipewa kadi nyekundu, hivyo wakabaki wachezaji 10 uwanjani. Kisha Mamelodi wakapata goli la ushindi kupitia Thapelo Morena, na hivyo Mamelodi Sundowns wakawa mabingwa wa msimu huo wa michuano ya Nedbank Cup, na huku wakimaliza msimu wakiwa na makombe matatu, yani treble katika soka nchini Afrika Kusini. Tuwatizame tena Marumo Gallants katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika msimu wa 2021-22. Kwa kuwa katika msimu wa mwaka 2020-21 timu ya Tshakhuma cha Madzhandila ndiyo iliyotoa ubingwa wa Nedbank Cup kabla ya kubadilishwa jina na kuitwa Marumo Gallants, hivyo msimu wa 2021-22 ikakata tiketi ya kushiriki kombe la shirikisho Afrika ikiwa na jina la Marumo Gallants, ambapo huko walishinda mechi zao mbili kwenye raundi ya kwanza, ambapo walicheza dhidi ya Futuro Kings ya Equatorial Guinea na kushinda kwa jumla mabao 4-2 katika michezo miwili, yaani wa ugenini na wa nyumbani. Kisha wakavaana na AS Vita ya Congo, ambapo hatua hiyo wakapoteza mchezo wa kwanza 2-1 kabla ya kushinda mchezo wa pili kwa mabao 3-0, hivyo wakawa wamewatoa AS Vita kwa jumla ya mabao 3-2. Marumo wakafuzu kwenda raundi ya mwisho kabla ya kuingia makundi, ambapo wakakutana na TP Mazembe, lakini katika mchezo wa nyumbani na ugenini wakajikuta wametolewa kwa jumla ya bao 1-0 na kushindwa kuingia hatua ya makundi kwenye michuano hiyo mwaka 2021-22, hivyo safari yao ikawa imeishia hapo. Hawakuishia hapo. Msimu uliofuata wa 2022-23 katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Marumo Gallants wakajikuta wakiwa na hali mbaya kwenye ligi ya Afrika Kusini mpaka mwishoni mwa mwezi Januari 2023, ambapo walikuwa wakiburuza mkia kwenye ligi hiyo kufuatia kucheza mechi 8 bila kushinda hata mechi moja, wakiwa wameshinda michezo miwili pekee katika msimu mzima. Lakini wakamwajiri kocha Mwingereza Dylan Kerr ambapo utakumbuka kocha huyo aliwahi kufanya kazi Tanzania katika klabu ya Simba, ambapo baadaye uongozi wa klabu ya Simba akiwemo hayati Zakaria Hans Poppe walisema kocha huyo alifanya vibaya katika klabu hiyo, kwani timu ilikuwa haina stamina chini yake. Hivyo baada ya kumtimua wakampa nafasi aliyekuwa kocha msaidizi wa timu hiyo Jackson Mayanja. Basi Dylan Kerr baada ya kuajiriwa na Marumo Gallants walicheza michezo 7 mfululizo bila kufungwa hata mmoja kwenye ligi ya Afrika Kusini, ambapo akawatoa mkiani mwa msimamo wa ligi hiyo na huku akiwafikisha hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mpaka sasa, ambapo utakumbuka licha ya kuwa walikuwa wameshinda michezo miwili pekee kwenye ligi mwezi Januari, Marumo Gallants walifanikiwa kuingia hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika mwaka 2023 baada ya kuwashinda ASSM Algeco ya Madagascar kwa mabao 4-1 nyumbani na ugenini kwenye raundi ya pili kuwania hatua ya makundi, na kisha wakaichapa Al Ahly ya Libya kwa jumla ya mabao 3-1 baada ya kufungwa bao 1-0 kwenye mchezo mmoja kati ya hiyo, na hivyo kukata tiketi kushiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika mwaka huu. Waliendelea na unbeaten yao kwenye ligi mpaka walicheza dhidi ya Kaizer Chiefs na kutoka nao sare ya bao 1-1, na kisha kucheza na Chippa United huku wakishinda kwa bao 3-1 katika mchezo huo, ambapo kwenye mchezo huo mabao yote matatu yalifungwa na mshambuliaji wao hatari Ranga Chivaviro. Tuitizame Marumo Gallants katika hatua ya nusu fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Marumo Gallants mpaka sasa walivyoingia katika hatua ya makundi waliuwasha moto huko, ambapo nako wakamaliza wa kwanza kwenye kundi lao na kisha kuingia hatua ya robo fainali, ambapo huko nako wakapangwa dhidi ya Pyramids ya Misri, na katika mechi yao ya kwanza dhidi ya Pyramids ugenini wakatoka sare ya bao 1-1, kisha nyumbani katika mechi iliyopita wakashinda goli 1-0 na hivyo kukata tiketi kuingia hatua ya nusu fainali. Hatua ya nusu fainali watakutana na mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara Young Africans ya Dar es Salaam, ambao nao wako nusu fainali baada ya kuwatoa Rivers United ya Nigeria kwa jumla ya mabao 2-0, ambapo mchezo wa kwanza kati ya Marumo Gallants dhidi ya Young Africans ya Dar es Salaam utachezwa Dar es Salaam tarehe 10 mwezi Mei, na kisha mchezo wa marudiano ni tarehe 17 Mei 2023. Je, ni Marumo Gallants au Young Africans atakayekata tiketi ya kuingia fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika? Tusubiri. Don't tell anybody I'm here.
Khamsa TV, we are the best.